Naitwa Abdulmuti Kihaji maarufu Kocha Kidu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ulikuwa mechi ngumu kwa kweli. Ukiangalia Taifa Jang'ombe timu moja nzuri, inapambana, ina walimu nzuri, uongozi mzuri, lakini mwisho wa mchezo unapata pointi 3 muhimu katika mchezo wa leo.
Mwalimu, labda umetoka na ushindi, labda timu ilikuwa nzuri sehemu gani?
Ya timu kwa kweli hawa walinzi sana midfield kipindi cha mwanzo. Kwa hiyo kipindi cha pili kuingia tu nikaongeza midfield mbili haraka haraka, hizo ndio tupa ushindi katika mechi ya leo.
Tumeona mechi ya kwanza umetoka na ushindi mwembamba goli 1-0, na mechi hii umepata ushindi huu. Labda unahisi huu ushindi utakuwa endelevu?
Ya ushindi wa kuendelea kwa hizi mechi, angalia zilivyokuwa power yake. Kwa sababu ukipata angalia pointi moja umaintain ile goal moja. Kwa sababu tunapata goal tunaweza kulinda mpaka mwisho wa mchezo 1-0.
Taifa Jang'ombe ni timu ambayo tayari imezoea katika ligi kuu. Timu yako ni timu ambayo ni mgeni wa ligi. Labda kuna mbinu gani ambazo umetumia mpaka
Ya unajua mimi mzoefu wa ligi. Kwa hiyo najua ku maintain ligi hii inachezwa vipi. Hicho nakishukuru Mungu. Kwa hiyo wachezaji wangu nikawapa maelekezo anayafuata. Hiyo ndio
tutarajie nini kwa Dulla Boy mechi zinazofuata?
tarajia makubwa, kwa sababu kila mechi zikienda watu wanazidi kuwa confidence, kwa sababu ukishinda wachezaji wanazidi kujiamini. Kwa hiyo naamini kila mechi zikienda wachezaji wanazidi kujiamini kwa sababu mko mnashinda. Kwa hiyo naamini kila mechi zikienda yatazidi kubadilika.
Mechi zinazofuata ni mechi ya
Nacheza timu hapo, nacheza timu moja ya Pemba, Jamhuri. Jamhuri timu moja nzuri kwa sababu ina young players. Kwa hivyo lakini nishawaona mechi mbili waliocheza, kwa hiyo naamini naenda kuwafanyia kazi, naamini kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza kupata point 3 tena.
unaambia nini wana wa Kusini?
Kwanza dua, wajua kila kitu wa support timu yao kwa dua na hali na mali, kama kwa michango wa support waje kuangalia timu yao. Mimi naamini itakuwa mwisho mechi itakuwa nzuri.